Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Lameck TZA, na hii ni ripoti kutokea mkoani Kagera. Kama unafuatilia mitandao ya kijamii, naamini utakuwa umekutana na hii video, na kama hujakutana nayo, basi nakupa fursa ya kuiona hii video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwaonyesha abiria wakishuka kwenye gari kwa kupitia madirishani wakiwa na hofu ya kwamba gari hilo linataka kuungua moto. Basi hilo ni la abiria kampuni ya Salvation linalofanya safari zake kati ya Mwanza na Karagwe mkoani Kagera, na baada ya kufika katika eneo la Mlima Kishoju iliyopo wilayani Karagwe ndipo ilipoanza kutoa moshi na kuwashtua abiria ambao walianza kupitia madirishani wakitaka kuokoa nafsi zao. Sasa AyoTV na millardayo.com imempata Peter Mbale ambaye ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na uokoaji wilaya ya Karagwe, na ameelezea hali ilivyokuwa katika tukio hilo.
Kwa majina anaitwa Staff Sergeant Peter Mbale, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Karagwe. Majira ya saa 12 jioni ilitokea taharuki kidogo maeneo ya mlima wa Kishojo kutokana na gari la Salvation linalopiga ruti za Mwanza Karagwe kupata hitilafu kidogo ya kuchemsha kwenye mlima wa Kishojo. Wakati dereva anajaribu kuongeza maji kwenye rejeta, ule mvuke ulivyotokea pale, abiria waliona ule mvuke na wakahisi kwamba ni moto. Kwa hiyo abiria wakaamua kutoka madirishani kuruka, ikaleta taharuki kidogo. Lakini baada ya gari ile kuongezewa maji, iliweza kuendelea na safari yake, na kwa sasa gari iko salama na imeshafanyiwa marekebisho. Nafikiri kesho inaweza ikaendelea na safari zake. Na gari hii ilikuwa inatokea Mwanza na ilikuwa inaishia Karagwe, kituo cha Mrushaka. Kwa maana hiyo kutoka Kishoju hadi Mrushaka kuna kama kilomita 7 hivi.
Ndiyo,
Kwa hiyo ni kama ilikuwa ishafika.
ndiyo.
Hakuna madhara yoyote ambayo yamejitokeza kwa mwanadamu au kwa mzigo, lakini pia hakuna hasara yoyote ambayo iliyopatikana kwenye gari, labda kusema kwamba abiria walivyoruka kwenye madirisha labda vioo vilivunjika au gari ilivyochemsha labda kuna kitu kiliungua, hakuna. Kimsingi hizi gari ambazo zinaenda masafa marefu mara nyingi zinakutana na hali ya kuchemsha kwa sababu huwa zinaongezwa maji mara kwa mara. Sema tu kwamba mazingira ambayo ile gari imeongezewa maji pale, na kwa sababu ilikuwa ni mlimani na dereva alivyoona gari imepandisha temperature akapaki, na waga lazima gari ukifungua mfuniko wa rejeta moshi lazima utatokea pale au mvuke lazima utatokea, isipokuwa tu kwamba labda tu kilichotakiwa kifanyike pale ni dereva kuwapa abiria wake tahadhari kwamba tunataka kuongezea gari maji, labda tunaweza kutokea labda mvuke kama huko, kwa hiyo msije mkahofia kwamba labda ni gari inaungua. Hilo labda ndo labda anafikiri alijafanyika. Kimsingi kitu ambacho wanachotakiwa wazingatie ni kwamba tu wanatakiwa wasafiri pia kwa tahadhari, wanapoona viashiria vya moto kama hivyo wasikimbie kwanza kuruka sana, wachunguze kwanza ni aina gani la tukio. Je, ni tukio la moto kweli au labda ni vitu kama hivyo? Kwa sababu kwa hali iliyoonekana pale kwenye ile video watu walivyokuwa wanaruka iliashiria kwamba hata kama kulikuwa na watoto wadogo wangeweza kuumia, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba hakuna mtu aliyeumia. Lakini mazingira yale mtu angeweza kujirusha akajipiga hata kwenye lami akapata madhara zaidi. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari, lakini sio vizuri sana kukimbia kuruka tu bila kuangalia kwamba muundo wa tukio ile umekaaje.